Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Alice Wanjiru Gichuki. Huku ni nyumbani na hapa mnapotuona tulikuwa na nyumba tukashikwa na msaka wa moto, nyumba yetu ikachomeka na hatukuweza kuokoa hata kitu. Vitu zetu zote zimechomeka, zote zimeisha. Lakini namshukuru Mungu sababu moto uliposhika nyumba nilipiga nduru na wamama na watu wakatuitika na wakajaribu kutusaidia, lakini naye moto ilikuwa imejaa, imeshika nyumba yote, hawangeweza kuokoa anything. Kwa hivyo naomba Mungu tu mwenye ako tu na kitu chake anaweza tusaidia na chochote atapata. Na ninashukuru Mungu sababu hakuna mtu aliyeshikwa na hiyo moto, hakuna kifo ilipatikana. Ni vitu tu za nyumba na vitu ni kutafutwa utafutwa. Na ninajua kulingana na watu watasikia tu mwito wetu na watatusaidia na chochote watapata, na watakapotusaidia tutashukuru Mungu, na tunaomba Mungu atutie nguvu, sababu kila kitu ni kutafutwa utafutwa na mikono, na Mungu anatutia nguvu, tunaweza kutafuta na tunajua mtatubariki na kila kitu chenye mtapata. Nawashukuru sana.
Okay, na mimi kama mwenye nyumba, majina yangu ni George Gichuki Githogori ama Baba Eric, tukiwa hapa pamoja na bibi yangu. Nilikuwa safari katika mambo ya kanisa wakati janga hili lilipotokea, lakini tukatoka all the way from Mombasa kufika hapa nyumbani hapa mjini Kiserian, ndivyo nilijua nyumba hakuna chochote, kimeenda mpaka vitu zangu za kazi zote. Mimi ni mkulima, nilikuwa na pampu ya maji, ndio hii iko hapa mbele yangu, imechomeka yote. Nilikuwa na pampu za kupiga maji, zote zimechomeka, zote ni majivu, lakini ninajua ya kwamba Mungu atakapokuwa akiguza kila mmoja, chochote atakapokuwa akibarikiwa naye, atubariki nacho, Mungu naye atambariki na mingi, na Mungu ambariki sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Najua ya kwamba mtajitolea kwa uwezo wenu na kwa vile Mungu atamwezesha, na Mungu ambariki sana. Amen.
Natumai mko salama. Kwa jina naitwa Samuel Sane na mimi ni jirani ya Baba Eric na Mama Eric, kwangu ni hapa juu. Na nilipopata habari ya mkasa wa moto, sikurudi nyuma, ila nilikuja nikaweza kufanya chochote kile ningeweza, nikaweza kutumana Kenya Power, wakaja waka disconnect stima kwa sababu moto ulikuwa mkubwa sana, na wote mmeona na mliona jana kwenye mitandao. Baba Eric na Mama Eric wamekuwa watu wa bidii, hawa sio watu wa kuomba, lakini moto uliwashusha chini. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba hakuna mtu aliyeumia kwenye huu mkasa wa moto jana. Umeona, ndio hii pump imeenda kabisa. This is not one shilling, hii ni pump ya zaidi ya 40,000. Unaona mpaka vikombe, sahani, Hakuna kitu waliweza kuokoa, ila tu Mungu ni mwema, aliokoa maisha yao. Ndio hii mpaka gas, hakuna kitu waliokoa. Mimi ninawaomba tu Wakenya na kila mmoja popote ulipo, uwe na shilingi yako 50, 100, 200, 500, 1000. Kuna mwingine atasema niko na lori ya mawe ama mabati ama mbao. Tafadhali tushikilie hii familia. Mumeona wamebaki bila chochote, nyumba iko chini kabisa. Na kwa uwezo wa Mungu, Mungu akikuguza, tu support hii family, tutawapatia paybill na muweze kusupport na chochote kile kidogo mlicho nacho. Mnaona mpaka sahani, mitungi ya gas, kila kitu iliangamia kwenye huu mkasa wa moto. Najua ni rahisi sana kurudisha mali kuliko kurudisha moyo, na Mungu ametupatia nafasi ya moyo. Hakuna jambo ambalo la muhimu ila kumshukuru Mungu na tuweze kusupport family tena waweze kuinuka. Baba Eric ama Mr. George ni mkulima hodari, anajulikana hapa kote. Hata shamba yake ukienda utaona ni mtu ambaye amejituma kufanya kazi yake wakiwa na Mama Eric. Tuwa support tu angalau waone wanapendwa na wana majirani wema. Thank you and God bless you to support this family. Asante.
Asante sana. Ĩĩ, ndĩrendaga gũkoha. Ĩrĩkũ? Ũcio no ũthondekerwo njiko. Ũcio ndũgwĩkĩrwo ngasi. Wahĩa nĩ mahĩa, twĩkĩra gũtũthondekagwo.